Mimi si kiroja mpya katika mitume.
Angalia, wa kwanza alikuja akasema hakuna mahali mtume amechaguliwa, lakini wa pili bishop amekuja akamkosoa akamwambia huyu Muhammad ni mtume, lakini
Hebu nyamazishe huko, nyamazishe huko nyuma kidogo, kuna watu huko wanataka kuharibu muhadhara.
hakuna, ni watchman ameenda kazi.
Oh, basi.
Anaambia watu hapa anaenda kazi kulinda watu.
Oh.
46:9, rudia, ni watchman kazi yake.
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume.
Naam. Anaambiwa aseme yeye sio kiroja mpya katika mitume, maana yake yeye sio mtume mpya katika mitume. Mitume wako wengi,
Inasema wala sijui nitakapofanywa mimi wala mtakapofanywa nyinyi.
Wala akakata hapo akasema, si unaona Mtume Muhammad hajui atakavyofanywa Waislamu wala atakavyofanywa yeye. Hapana, malizia aya.
Alijua
Anasema sijui nitakavyofanywa wala mtakavyofanywa nyinyi, kwa sababu Muhammad sio Mungu wala hatumwabudu yeye. Yeye lazima apewe maneno na Mungu. Kabla hajapewa maneno hawezi jua, kwa sababu sio Mungu. Mitume hawajui kitu mpaka waelezwe na Mwenyezi Mungu.
Allah. Takbir.
Malizia sasa chini, alisoma nusu, malizia chini,
Yeye alisoma nusu, alijua nusu hapa chini na huwa.
malizia chini.
Inasema
Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu sifuati
sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
isipokuwa yale niliyofunuliwa. Sasa swali tunajiuliza, alifunuliwa Waislamu wataenda motoni au Waislamu wataenda peponi? 43:68 Qur'an.
Alijua, ndio maana hakumalizia.
Hawezi malizia, mjanja sana.
Mjanja kweli, mjanja.
Malizia sasa.
Inasema
Na hapa tunauliza swali na tunaiweka wachungaji, bishop yuko ni mtu amesoma, Gershon amesoma mpaka Kiebrania, amesoma mpaka Kiyahudi, atupatie andiko moja, Wakristo wataenda wapi? Atupatie. Wako hapo wachungaji, hatuulizi wale wadogo, tunauliza viongozi.
wachana wafagie kanisa.
Viongozi watuambie wapi Wakristo wataenda siku ya mwisho. Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelezaje kuhusu Uislamu?
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim.
Naam.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu, yani hamtahuzunika siku ya Kiyama.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Na walikuwa fanyeni nini? Yani paradise. Basi Waislamu wanaenda paradise. Tunaomba bishop na mchungaji watuambie sehemu yoyote kitabu ya Biblia inasema Wakristo wataenda wapi? Swali tunawaachia. Amesema mwanamke hawezi kuzaa bila mwanaume. Sasa hii imani yake sijajua Wakristo wangapi wanaamini Yesu alizaliwa Mariamu hakuwa na bwana? Wangapi?
Good.
Basi unaona, kumbe kuna Wakristo wamekataa hiyo imani yako, kwa sababu ni kweli Mariamu hakuwa na bwana. Qur'ani inasema hakuwa na bwana na Biblia inasema hakuwa na bwana. Labda wewe huo ni mpinzani wa Biblia. Qur'ani 3:45.
3:45 Qur'an al-Karim inasema
Sikiza, na hawa ndio wanafanya Mungu ni mwanaume. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Anasema ati mbegu ya Mungu ililetwa na Roho Mtakatifu. Maanake Mungu ni mwanaume akatoa mbegu yake. Wewe, Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Safiri wewe.
inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
3:45. Hey. Simama. Bimaana Qur'ani inakubali Mariamu atazaa bila mume. Mchungaji anasema Mariamu aliletewa mbegu ya mwanaume, hakuna. Biblia inasemaje? Mariamu hakuwa na mume. 1:26 Luka.
1:26 Luka inasema
Sasa mimi nashangaa wachungaji wanachofundisha hakuna kwa Biblia, alafu huyu mchungaji namshangaa anafuata Yesu. Yesu anasema ametumwa kwa kabila 12, hajatumwa kwa Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa watu wote mpaka watu weusi. Alafu cha ajabu, nataka watu wafungue akili, itakuwaje wewe umezaliwa Israeli lakini hakuna kanisa yoyote originated from Israel? Hakuna.
Itakuwaje wewe ni Mjaluo, taarifa yako tunaipata kwa Wakikuyu peke yake? Haiwezekani. Kanisa ya kwanza ni Roman Catholic ambayo ni St. Peter Square iko Italy. Ya pili ukiangalia sijui ziko UK, hakuna ambayo iko pale Israeli. Wanaokuja kuhubiri mambo hiyo ni wazungu, ambao hakuna mtume alikuwa mzungu, Yesu hakuwa mzungu.
Wala mwanafunzi hakuna hata mmoja mzungu.
Na ndio unaona wanakuchorea Yesu ni mweupe, wanakuchorea Mungu ni mweupe, sijui walimuona wapi, lakini shetani ni mweusi kama mimi. Sasa unashangaa, kwani sisi wa Afrika ndio watoto wa shetani? Kwa nini wasichore Yesu mweusi?
Na hakuna mwanafunzi. Sijui mwalimu kama kuna mwanafunzi mweusi.
Safiri wewe.
Mwezi wa sita, malaika Gabriel.
Hey!